Na sidhani kama kwenye maisha yangu nitaifanya hiyo kazi. Sikia leo nikwambie, samahani kwa kupotezea muda wako, lakini pia asante kwa kunipa muda wako.
We Salma, sijategemea kama itakuwa hivyo. Anyway, ngoja nikupe simu tuwe tunawasiliana. Hii hapa kwa ajili yako
Amna hilo, haina haja ya kunipa hiyo simu.
Salma. Ina maana unanikataa hadi mimi mwenyewe eh? Sijakuzoea hivyo, si umenielewa? Tushazoeana kupeana, tuongea kipindi cha nyuma. Salma, leo nakupa simu wako kunikatalia kweli? Mambo haya yameanza lini? Ah ah. Nakuomba uchukue simu. Nakuomba Salma, nipo chini ya miguu yangu. Hii simu kwa ajili yako, afu ni rafiki yangu wa muda, umenisaidia sana kipindi cha nyuma. Kwa hiyo acha na mimi sasa hivi nikusaidie. Nakuomba chukua. Chukua.
Asante.
Alafu hiyo simu ina namba yangu tu. Ukiwa na shida Salma, mimi hapa nipo. Unaweza ukanipigia ukaniambia nikakusaidia. Na usichoke kuniambia, usione kama utanibebesha mzigo, hapana. Wewe mwenyewe nikubebesha mizigo huko nyuma sana tu. Kwa hiyo naomba uwe unanitafuta, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Nilitegemea utafurahi shughuli yangu. Mbona hapa uonyeshe hata cheko hata tabasamu kweli eh? Nimekusaidia unajua hiyo. Simu kubwa hiyo sasa hivi nayo utaanza kuonekana mtandaoni huko.
Basi poa, asante.
Ah, basi utamsalimia damu kubwa, nimemisi. Siku subiri nije nimsalimie.
Aya, poa.
Haya, bye.
So simu.
Eh?
Kuna suruali yangu hapa haina mifuko. Nilitaka niweke mifuko. Na hapa sina kuvaa.
Una haraka. Hata kodi hujui kuuliza vizuri. Ah. Chuga. Si bwana hatujui kama kafungua na au anafungua afungue, sisi tumekaa tu hapa. Alafu swala lako kama ni hiyo nguo, wewe nenda tu mbele mbele kwa mafundi wengine kwa kushonea utavaa fresh. Ila sasa mwanangu, si wenyewe hapa tuelewi chochote kile. Kama una jelo tu saidie tukanywe chai tu.
Eh.
Ni jelo tu.
Jero. Sasa sikilizeni. Mimi nitawapa buku.
Eh?
Eh?
Nitawapa buku.
Mimi nipa buku.
Ah, sikilizeni, nitawapa buku.
Buku.
Si bukubuku?
Buku. We jero, we jero.
Hapo.
Mnipelekee suruali yangu kwa fundi.
Ngoja wewe utauponza, unasikia?
Kwa fundi tunampelekea nguo akasema hapo wewe tunakuta
Yaani hizo jelo sio atugaia, nakwambia atatutia jelo sisi.
anatupa jelo jelo mimi na wewe jelo jelo yani.
Yaani tukatumie.
Za kwetu.
Kumbe unatugea.
Ah, bado.
Ah, buku. Sawa, wewe tukupelekea.
Vipi, mbona nje tena?
Wewe acha. Nimekuja hapa kutizama nyumba, fundi sijui ameenda wapi. Basi ndo nimekaa hapa nje hata sijui cha kufanya. Tuachane na hayo. Hivi umefanikiwa kumwona shoga yako Salma?
Nimekutana naye lakini kabadilika kama sio yeye.
Na hiko ndicho nilichokuitia.
Kivipi?
Kuna kazi nataka unifanyie.
Nielewe shida Salma. Ni nje ya kodi au?
Ya, ni kuhusu Salma. Nataka umshawishi Salma ili aje kufanya kazi na sisi.
Sasa sikieni. Mfanye mnachoweza kwa sababu huyo fundi niliye naye fundi. Kwa hiyo mfanye mnachoweza kule awafanyie fundi. Kwa sababu ndo
Yaani bajeti yako 4,000.
bajeti yangu 4,000.
Watu 10,000 sisi, si ndio?
Taage 5,000. Kwa hiyo hii hapa kaniwekee mifuko nini ikae fresh au vipi?
Poa. Sawa, mifuko ya mbele ya nyuma.
Mifuko ya mbele.
Hamna mifuko ya mbele. Ipo kama tight.
Tungetupa na begi hilo.
Begi.
Tulia kwanza. Una haraka nini?
Au mimi mbeba mizigo, mimi mbeba hela.
Kila bwana toka hapa. Kila kitu mwenyewe.
Hii hapa mwambie aiweke sawa.
Sawa, mfuko unasema mfuko mbele kama ya kwangu hivi, yaani kuona kama hivi.
Au vipi? Mifuko ya mbele fresh ya kuwekea nini kila kitu.
Kama hivi.
Kama hiyo.
Sasa usiseme beba mizigo.
Toka, wewe umechukua mzigo, amechukua nani? Tunakuta hapa, akanipa 5,000.
Sasa sikilizeni. Nyie endeni mfanye kile mnachoweza.
Omba shilingi ngapi?
Nakuja.
Mbona kama hivyo tena?
Twende, 5,000.
Haya,
Basi fanyeni mnavyoweza, mtanikuta hapa.
Haina noma. Sasa hivi dakika 2, kwani sio mbali pale, dakika 2.
Nawasubiri kama dakika ngapi mtaweza? Basi fanyeni hivyo basi na haraka maana sina kuvaa.
Haya, twende. Haya.
Mnaona nilivyo hivi?
Sawa.
Sina kuvaa.
Dashami, nimejitahidi lakini simuoni kama na uelekeo, hata kumwangalia usoni.
Vipi kuhusu wewe? Ulikubali kiurahisi, lakini nikajitahidi kadri niwezavyo mpaka tunafanya kazi wote. Lili, namuhitaji Salma.
Sawa, nimekuelewa, nitajitahidi sana.
Sitaki kusikia nitajitahidi. Nataka ulitendee kazi. Namuhitaji Salma tufanye naye kazi. Hata mtoto mdogo akiwa na njaa anabana pua ili aweze kula. Matokeo yake anakuwa ameshiba kabisa. Hiko ndo kipo kwako wewe. Nataka umshawishi Salma kadri uwezavyo, na muda mwingine punguza baadhi ya misaada ili umpate kiurahisi.
Watu watu kazi, watu kazi,
Sio kupunguza kunyonya bwana. Unaona wanafundi. Yaani yule fundi ana tamaa kuliko mtu yoyote yani.
Eh?
Yaani yule yupo wazi.
Yaani yule, yaani hii kama inaitaka. Sasa wewe ndio naye 4,000, 4,000, mfuko moja 2,000.
Hapo ndugu yangu kama mchawi, yani katuanzia kwenye 7,000, yani kama aliona kama tuna 5,000 hapo akaja akakomaa mama kwenye 5,000 wenyewe kama kaiona.
Angejua sasa wenyewe watu kazi leo naitaka yenyewe. Ishakuwa kazi tayari.
Si wenyewe kazi yetu.
Sasa sikia, tuna kwa yule nani yule, yule demu white yule. Mgeni yule kwenye kazi atakuwa hajui bei yule.
Aha, yule mwenye kidoti.
Wewe unasemaje?
Hapo ndugu yangu umecheza. Tuondoke.
Twende.
Tuondoke.
Yeye pale mbali lakini.
Sasa tunafanyaje na hela tunaitaka? Bila hivyo hatupati hela hiyo. Na
Sasa huyu mwenyewe akasema hana nguo nyingine ya kuvaa, inabidi avae. Kwa hiyo mimi tuwahi tukimbie chapo.
sema mwanangu mbali kweli bwana.
Shika sasa, mimi nataka tukimbie, shika hiki.
Unaona sambo yako eh? Unaona sambo, yaani mizigo ndo nipa mimi yani. Yaani masuala ya hela kunipa. Ah, sema unanionea bwana. Tuondoke.
Wewe unajua kama hicho hela.
Hela gani babu?
Tutakaa sehemu nikuelekeze hii hela gani. Tuondoke. Hiyo washa.
Uko poa?
Niko poa.
Ya, salama. Unaitwa nani wewe?
Liliani.
Jina zuri. Lili huyo kama Lili nani yule Kardashian. Sasa umesikia? Bana, kuna hiki kikombe hiki kuna mtu nampelekea hapo. Nataka kaoshe. Mimi bana, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Unajua tusizunguke zunguke sana. Mimi bana, mimi nakutaka.
Wewe unanitaka mimi wewe?
Yani nakutaka, yani kwamba wewe ikiwezekana mimi nataka wewe nikuoe. Yani kukuona tu pa. Macho yangu yamesema yani kabisa yame kama kwenye unaonaga yale. Nataka nikuoe wewe. Sina mke.
Mbona sasa mimi sikujui wewe? Nakufahamu vile wewe.
Inawezekana unanijua mimi maarufu. Inawezekana mimi maarufu sana. Yaani ikitoka chumvi nafuata mimi.
Lakini wewe ninavyokujua mimi na unavyoongelea ni vitu viwili tofauti.
watu watu kazi, Sababu hao binadamu hawanaga utani, wana mambo ya ajabu na wana hisani, wamekosa adabu, hawachagui nani nani mbele ya pesa. Hey, utateseka. Watu kazi, wakipewa kazi wanaongeza kazi.
Unamjua wewe. Kidoti. Ah, sasa mbona anataka hela nyingi sasa?
Unaona yule mimi namjua, huwa kila siku naendaga pale. Nguo nikimpeleka mtu anataka nguo kwa bei rahisi sana. Ila wewe jinsi ulivyo yani mtu kama una hela kumbe halina hela kumbe kapuku kabisa. Yaani yule katukazia kwa sababu wewe hapo muonekano wako. Nikiangalia mtu ana shavu shavu kumbe shavu lenyewe shavu la kandolo.
Au utakuwa umempigia simu, hata nakuja na ginda hapo, mwambie bei. Yaani ile ambayo tunayo sisi tunatamka hiyo hiyo. Sisi munju hii. Wewe hilo nataka kunichekecha. Hapa mimi sichekecheki. Mwenyewe isha kwa kazi hapa. Yeye anataka ibaki naitaka. Wewe fikiri mimi sikuja na Kidoti nilijua tu kwamba tuende kwa huyo huyo. Nilijua tu nimekaa mbele. Nataka 5,000. Wewe kama kuna tuna 5,000 hapo.
Kwa mimi nimempigia simu.
Umempigia wewe nini wewe? Mimi najua wewe mnakujua vizuri wewe umempigia.
Yaani wewe chizi kweli yani.
Mimi nani? Mimi nani?
Mimi sijampigia simu.
Mimi namsema mimi nani?
Mimi sijampigia simu.
Kwa jina langu mimi ulijui.
Wewe stai, sijampigia simu.
Kwa jina langu mimi ulijui. Mimi nitakuumiza ujue mkosa. Sasa sikia. Issue si mifuko akasema.
Ehe.
Akasema nataka mifuko.
Baba hiyo hailiki. Yaani hiyo yaani mimi nakwambia vipi? Hii tumrudishie mwenyewe, hii haichekecheki. Yaani hiyo kazi hiyo tayari ishakuwa ngumu.
Sikize mimi. Huyu si chuga huyu. Tunamchuja, anachujika, tunamchekecha, anachekecheka. Nisikize mimi. Nasema issue anataka mifuko.
Ehe.
Si yeye tu shida yake anataka ingize vitu kwenye mifuko, tapo ingie mifuko.
Yaani sio vitu labda ingize tu itokee huko, hapana. Yaani mifuko kwamba mifuko yani ndio hivyo, aweke kitu aweke kama simu ikae.
Kibaki hapo hapo kisiende chini wala kisiende wapi.
Ehe, eh.
Sasa wewe nisikize mimi. Njoo nikupe kodi sasa.
Bana
Sikiza nikupe kodi wewe sikize mimi. Sema uko nani?
yaani unataka unipige?
Wewe unataka utaki?
Nataka.
Ah, sikia.
Ah, mwanangu mtu mwingine kuna mawazo kinoma yani.
Nilikwambiaje huu mwili ni mwingi na kuna akili nyingi. Wewe mwili mdogo akili ndogo. Wewe wasemeje sasa hapo?
Ushaanza kunitukana.
Ah, wewe mmetukana sana kwenye hiyo mashine.
Sikiliza, mimi wazo wako nimelikubali. Na mimi nakwambia achomoi.
Acho?
Achomoi.
Plani zangu mimi hakuna mtu anachomoa. Hii zaidi ujue vizuri, tukishaua hii issue hii nakupa kodi ya hiyo kutembea nayo.
Ushaanza
Tunakula ile na tunapanga tunaishi kule kwa tunaenda kwa Shami kule kuchagua kodi nzuri.
konda jiona na akili nyingi.
Wewe nini wewe mtoto mdogo mwenyewe kibao. Nyoa nyoa punguza nyoa ndo akili za kwa uma wewe.
Ah, hebu nitoke bwana.
Nini tena?
Wewe si mteja wa Dashami wewe?
Shami wa pale? Aiya, mteja wake mkubwa sana katika watu ambao anawakubali Shami. Mimi ananikubali sana. Sana. Ananikubali kwa sababu yule Shami tumetoka mbali sana.
Anakubali eh?
Kama alikwambia mimi nina mahusiano naye, huo uongo. Nijua kumtaka Shami. No.
Dashami ana nini na mimi na nini?
Yaani wewe ujifananishe na Shami, wewe Shami yule? Wewe mzuri. Yaani kwenye maisha yangu mimi toka nimezaliwa mpaka nimefariki sijawahi kumuona mwanamke mzuri kama wewe, na msiba wangu walijaa watu wengi. Umaarufu niliokuwa, sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe. Wewe ni mzuri. Mimi nisikuwa wallahi mimi nakuweka ndani wewe.
Kuswa. Unafikiri mimi sikujui? Yaani nakujua vile wewe. Sio umenielewa? Wewe unajifanya mganga wewe, unaibia tu hela. Mganga yenyewe sio mganga nini? Alafu yani ndo mkopaji mkubwa tu kwa Dashami. Hivi wewe unavyoniona mimi wewe unaweza ukanikopa? Au unataka uniingize mkenge? Sasa nikwambie, mimi sio kukopa kopa. Yaani mimi level nyingine kabisa, umzoee wewe huyo umzoea. Sio umenielewa? Haya, safishe njia.
Utakuwa Shami huyo. Yaani Shami ndio anapenda sana kuniharibia. Mtoto mwembamba ila mashallah alikuwa anakubali yule. Mimi sijawahi kukataliwa ila Shami ameharibu. Sasa yule mbwa atanenepa. Yule atanenepa.
Ah, chuga.
Ah, mmemaliza?
Wewe mtu wa maana
Mtu wa Mungu.
Mmefanikisha ku
kabisa. Yaani hauwezi amini buku yako sisi imetuokoa sana na kazi yako tumefanya kwa uweledi mkubwa sana. Vipi habari yako?
Na kazi nyingine tunaiwahi hapo, shika mfuko.
Ah, imekaa fresh.
Iko
Freshi.
Ameweka mifuko kama ilivyokubaliana.
panyu.
Haina noma.
Wote tutafuta sisi.
Tumenunua mpaka mfuko tumekununulia.
Ah, yani hapo mtakuwa mmeniokoa sana yani.
Mfuko unajua shilingi ngapi huyo? 200, baki na 800, sio hivyo?
Ndio hivyo, mpe basi na wewe maneno mengi ya nini?
Nafunga hapa.
Sisi tunawahi kule.
Nilikuwa nataka kwenda bwana. Ah, mmeniokoa vibaya mno yani.
Asante Sugar.
Basi fresh sana basi.
Sawa sawa.
Haina noma. Ah. Hapo fresh bwana. Hapa naweza kwenda hapa mahali bila hata kuikagua hii. Leo kwanza niangalie hapa. Sababu kama kitu imekaa panyu hapa niweka la kutupa la kupara huyo. Tabia zangu kule juu. Ili nifanye mambo fulani. Para mfugo hii. Uone kisha. Ndio nini zito mimi si mifuko ya vitumbua hii. Hii si mifuko nikiwa tu mikaa hii. Ah. Wewe umejua kuniuza. Kwa vitumbua na nikiwa kwenye mimi niweke nini sasa au niweke nini sasa?
Watu kazi, binadamu ugomvi kwao sababu hao